Hello, mambo vipi? Ni Halima Adam kutokea Samz TZ na ninakuja moja kwa moja kutokea hapa Cue Masters, viwanja vilivyopo Kinondoni, na ilikuwa ni rematch baina ya Abdallah Hussein versus Royd Kabwe. Abdallah Hussein ni player wa Tanzania versus Royd ni player wa Zambia. Leo ilikuwa ni rematch na zote mbili Abdallah Hussein ameshinda. Atatueleza ni vipi alipofanya marekebisho, because before tunajua Royd alimsumbua sumbua kidogo kuja kwake Tanzania, lakini sasa hii imekuwa ni back to back kumfunga. Atatuelekeza ni wapi aliporekebisha na mengi zaidi kuhusiana na battles hizi. Brother, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Aya, shukrani, nashukuru, lakini kwangu mimi bado sio ushindi.
Kwa nini bado si ushindi?
Kwangu mimi bado sio ushindi kwa sababu bado nina kiporo kikubwa sana nyuma. Hii ilikuwa ni kama na revenge, lakini bado sasa nataka game na Royd. Hii ilikuwa na revenge kwa sababu kama unakumbuka nyuma kidogo alishanipiga home and away, so nilikuwa na revenge. Then sasa nataka battle ya mimi na yeye, game ya mimi na yeye this time.
Nafikiri umerekebisha wapi? Kama ulivyosema mwanzo alikuchapa home and away, sasa hivi unayo umemchapa home and away. Ni wapi umerekebisha zaidi ili kuleta matokeo haya?
By the way, nilizingatia makosa yangu madogo madogo na hatimaye nikayafanyia kazi yakanipa matokeo.
Alright. Kwa hiyo rasmi kabisa una request battle kubwa ambayo ni official sasa baada ya hii revenge.
Yeah, niseme tu wazi kwa wadau, washabiki na wapenzi wa Cue Master pamoja na wadhamini. Hii ilikuwa ni revenge. Sasa nataka battle ya mimi na Royd. Nataka game ya mimi na Royd. Ile ilikuwa ni rematch ya mwanzo alinipiga na sasa hizi nimerudisha. Sasa nataka game ya mimi na even hata game moja sawa, kama itakuwa home and away pia sawa. Lakini wakati huo naongelea game ya Royd. Usisahau kwamba last week nimepigwa na Kasozi, na ninachokiomba kwa uongozi wa Cue Master, chonde chonde before Kasozi hajaondoka, naomba ikiwezekana home and away, ikishindikana basi hata game moja tu ya big prize, ya game moja tu ambayo itanifanya niridhike, kwa sababu sijaridhika na matokeo ya game iliyopita.
Kabla hatujaenda kwa Kasozi, game ya leo ilikuwa tough kidogo, uliongoza and then Royd akaongoza kwa gap kubwa and then ukaja ukamwongoza mwanzo mwisho. Ni vipi uliweza kusustain na kukaa calm throughout the game?
Kwanza nilimheshimu mpinzani wangu. Kwanza niseme Royd ni mchezaji mzuri sana. Wachezaji wengi wanamjua. Royd ni mchezaji, he is the best player, ni mchezaji mzuri sana na naheshimu uwezo wake. That's why nilikumbuka kwamba ni mchezaji mzuri na nikajua kwamba sitaki kufanya makosa ya kizembe. Ninapopata chance natakiwa kuitumia na hatimaye nitapata ushindi.
Alright. Tutarajie game inayofuata wewe na Kasozi. Ni yapi unawaahidi wa Tanzania baada ya kupigwa home and away kwa Kasozi?
Kwanza nimshukuru mkurugenzi wangu Mr. Wilfred Makamba, mwenyekiti wa chama cha pool Tanzania. Nikishukuru na chama cha pool kwa ujumla. Kwanza nimshukuru mkurugenzi wangu kwa kuwa na moyo wa kutokukata tamaa, wa kutokurudi nyuma, kuendelea kusimama na mimi akiamini mimi ni mwanajeshi wake kamili na anapambana kuonyesha kwamba kweli mimi ni mwanajeshi kamili, niko tayari kupambania hili.
Mwisho, wazungumza na mashabiki zako, wamekuwa ni watu ambao wanakuvumilia kwa kila wakati. Kuna wakati nyakati zinakuwa ngumu, lakini they are still there, na leo umerejesha tabasamu yao. Una lipi la kuambia?
Niwashukuru mashabiki wangu pia kwa kuwa na mimi wakati wote, wakati wa maumivu na wakati wa furaha. Niendelee kuahidi kwamba waendelee kuwa na mimi, nitaendelea kuwafurahisha zaidi. Nashukuru sana.
Thank you so much na hongera sana. Guys, huyo ni Abdallah Hussein ambaye amemshinda Royd kwa home and away. Tulikuwa hapa Cue Masters. Mimi ni Halima kutokea Samz TZ. Until next time, bye bye.